Nzuri kabisa, bila shaka tunaongea na mwenyekiti
Unaongea na mwenyekiti, naitwa Dastan Mtoi Mwinjilisti.
Dastan.
Naitwa Dastan Mtoi Mwinjilisti, ndio mwenyekiti wa msiba wa Bishop Mwansasu.
Kwanza poleni kwa msiba.
Tunamshukuru Mungu ametutia nguvu na ametusaidia.
Asante. Watu wanataka wafahamu ratiba imekaaje ya msiba huu.
Ratiba ya msiba wa mpendwa wetu Bishop Ephraim Mwansasu.
Mm,
Kwanza msiba uko Kimara Bonyokwa, unashuka Vinane.
mm,
Kimara mwisho hapo unapanda barabara au unapanda bajaji au unapanda hizi taksi, unashuka mahali panaitwa Vinane. Hiyo ni taarifa ya kwanza.
mm,
Taarifa ya pili, tunategemea kumsafirisha ndugu yetu, rafiki yetu na mwimbaji wa nyimbo za Injili na bishop wetu siku ya Jumatano.
mm. Okay.
Tutautoa mwili pale Mloganzila asubuhi saa 2.
Mm,
Tutauleta hapa nyumbani kwake Kimara Bonyokwa Vinane, kituo cha Vinane.
mm, mhm,
Baada ya kutoka hapa tutaelekea kanisani kwake. Kanisa liko Kimara mwisho, ukitokea Ubungo ni unavuka upande wa pili.
mm, mm.
Kanisa liko nyuma ya Dawasco. Hapo ndio kanisa la mtumishi wa Mungu liko hapo.
Okay. Mm,
Tutaingia hapo kwa muda mfupi kanisani kwake, lakini baada ya kutoka hapo mchana tutaelekea kwa mama Bishop Emelda Maboya, wanaita chuo cha manabii au bandari kavu.
mm, mm, mhm,
Kwa hiyo taarifa fupi ya kumsindikiza ndugu yetu Bishop Ephraim Mwansasu imekaa hivyo kama ilivyo.
mm. Okay, na maziko atakuwa lini sasa?
Maziko yatakuwa siku ya Ijumaa Mbeya mjini,
Mbeya mjini, maeneo ya Isanga.
Mbeya mjini, maeneo ya Isanga.
Okay.
Ndiyo,
Okay, na natamani pia kingine pia niweze kufahamu sasa. Najua kwamba we ni mwenyekiti utakuwa unafahamu vitu vingi sana. Labda kuna watu wengine wafahamu mtumishi wa Mungu Ephraim Mwansasu, labda kitu gani ambacho kimemfanya aweze kupoteza maisha?
ndiyo. Mtumishi wa Mungu Bishop Ephraim Mwansasu kiukweli alikuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu, na kitu ambacho kimemfanya apoteze maisha ni kwamba alikuwa na tatizo la moyo.
Mm, okay.
Wakati huu ugonjwa ambao umeingia sasa hivi na uvumi unaoendelea kwenye mitandao, watu wanaongea mambo mengi sana, lakini mimi mpaka siku aliniita nyumbani kwake hapa Kimara, niliongea na yeye, alikuwa anaongea kwa shida sana, lakini nilifanikiwa kuongea na yeye, alinipatia maneno machache tu kama ya usia.
Mm, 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 mm,
Baada ya kurudi nyumbani kwangu, hiyo ilikuwa Jumamosi, Jumapili jana Mungu akamwita asubuhi.
mm, mm.
Kwa hiyo amefariki akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, alipata shida ya moyo kwa muda mrefu kidogo,
Jumapili ya jana. Kwa miaka mingi alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo.
tatizo la moyo.
Na maana yake ni kwamba alikuwa amelazwa hospitalini au amefia nyumbani.
Tulimpeleka hospitali baada ya kuona hali yake imechange, tulimpeleka hospitali akapatiwa matibabu na akakaa sawa, akaruhusiwa kurudi nyumbani.
Mm, mm. Okay.
Kwa hiyo alifia nyumbani.
Okay, ilikuwa ni hospitali gani ambayo mlimpeleka?
Tulimpeleka hospitali moja iko hapa jirani tu hapa inaitwa Bochi.
Bochi. Okay. Sasa labda kuna mtu mwingine anasikiliza, anataka ajue kwamba labda kuna mfumo wote wa kuchangia rambirambi kwa marehemu Ephraim Mwansasu umewekwa vipi ili tujue, maana kuna watu wengi wanaweza kaibuka kwa ajili ya hilo.
Tumekuwa unajua sasa hivi mambo haya yanakuwa na vitu vingi sana, na kwenye jambo kama hili wanainuka watu mbalimbali, wengine wanakuwa ni mamluki au wanaweza wakafanya vitu ambavyo havipo na maelekezo kama kamati hatujawapatia wakafanya vitu vingine.
Mm,
Lakini tumetoa namba moja kwenye TV ya Clouds. Tumetoa namba moja tu ambayo inafahamika na ni ya kuweka sadaka ya lambilambi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ndugu yetu Ephraim Mwansasu.
mm,
Kwa hiyo watu wote wanaweza wakanipata mimi kama mwenyekiti, lakini pia wanaweza wakampata mweka hazina.
mm. No.
Lakini kama
Mm. Basi nadhani ubarikiwe sana kwa hayo maelezo na asante kwa kutupatia ratiba. Bila shaka watu watafahamu na tuendelee kufuatilia kwa ukaribu zaidi.
Ninashukuru sana, ni watu wa Mbeya, si ndio?
Ya Mbeya, yes.
Hapo ninashukuru sana, lakini tunaye mtu ambaye ana organize msiba huu hapo Mbeya ambaye ni mwenyekiti, anaitwa Bishop Kamwele.
Bishop Kamwele, okay, sawa.
Kamwela, ni Kamwela au Kamwele? Kamwela.
Anaitwa Bishop Kamwela.
Bishop Kamwela pia unaweza ukamtafuta ukampigia na akatoa direction, kwa sababu anapokea maelekezo kutoka huku kwetu Dar es Salaam.
Okay, basi haina shida. Nashukuru sana.
Lakini pia anashirikiana na Bishop Mpeli wa Iringa. Hawa tumewachagua viongozi wetu huko, wanatuwakilisha huko Iringa pamoja na Mbeya.
Nikushukuru sana mwenyekiti, asante sana.
Mungu akubariki, tuendelee kuombeana na kuombea familia ya marehemu Bishop Ephraim Mwansasu.
Asante sana.
Amen. Asante.
Asante. Msikilizaji, basi huyo ni mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa msiba ambaye ni mwinjilisti Dastan, mwinjilisti Dastan Mtoi. Bila shaka huyu ni mchungaji, nimemfahamu akiwa mchungaji miaka nenda rudi sana, lakini pia bahati nzuri leo pia tumeweza kupata mawasiliano. Bila shaka umejua atazikwa lini na wapi, pia Mbeya mjini maeneo ya Isanga, Ijumaa msiba utakuwa pale. Kwa wale ambao unajiuliza ratiba imekaa vipi, basi utakuwa umepata kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kupitia chini yangu hii ya Manyanya Zakaria. Nilikwambia hapo awali kwamba tutaendelea kukuletea kila ambacho kinajiri, na endelea kubaki na sisi, utafahamu mengi zaidi, na asante zaidi.